Unafadhiliwa na ofisi ya takwimu kutoka Korea Kusini ambao utakuwa ni mradi wa miaka 2 na tunaanza mwaka huu 2024 tunaenda mpaka 2025. Kwa hiyo mradi utakuwa una phase mbili. Kwa phase hii ya mwanzo ndo tunaanza uzinduzi rasmi wa mradi huu ambao lengo la mradi ni kuongeza ujuzi ama kujenga uwezo kwa watumishi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Lakini pia lengo jingine la mradi huu ni kuleta tunaita digitalized computerized classroom ambao ni darasa kwa ajili ya kufundishia watumishi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ikiwa kama ni sehemu ya mafunzo pia. Lakini pia ya tatu tutakuwa tuna statistical, tunaita Statistical Information Service System. Ni mfumo ambao tutakuwa tuna disseminate statistics zetu hapo ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali na ambao utakuwa ni wide wide, maana yake unapatikana kote duniani. Kwa hiyo hiyo ndo lengo la mradi huu, na kwa upande wa wanufaika wa mradi huu itakuwa ni watumishi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali pamoja na watumishi kutoka Wizara ya Uchumi wa Buluu, kwa sababu kutakuwa kuna masuala ya training za fisheries, lakini pia kutakuwa kuna masuala ya agriculture. Kwa hiyo hapa tunategemea wanufaika watakuwa ni watumishi kutoka Wizara ya Kilimo kwa upande wa Zanzibar.
Kama ambavyo inajulikana takwimu umuhimu wake, yaani hakuna jambo lolote ambalo litakwenda kwa ufanisi bila ya takwimu. Ukienda bila ya takwimu, maana yake unaenda kubahatisha na probably unaenda kufeli. Sasa ili uifanye takwimu vizuri, maana yake uende kisasa, kiteknolojia. Nashukuru wenzetu hawa Korea Kosi, tunashirikiana nao kwa sababu wao wameenda hatua mbele zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunachukua manufaa kwao kwa maana ya ujuzi, lakini pia na vifaa vya kutumia na kuchakata data kwa usahihi. Kama ulivyokuwa umegusia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kule sasa hivi Korea, lakini kwa upande wetu binafsi kama wizara na waziri wetu yupo kule, waziri wa nchi ofisi ya Rais Fedha Mipango Zanzibar, Mheshimiwa Saada Salum Mkuya, na safari yao kule, imani yangu italeta manufaa makubwa kwa Tanzania. Leo tumezindua sisi huku, lakini wale watakaporudi watarudi na fursa nyingi kwenye nishati, watakuja kwenye maji, miundombinu mingine, kote huko watagusia kwa sababu wanaelewa changamoto zetu na wao wapo tayari kusaidia nasi katika kutatua hizi changamoto za nchi. Mimi niwasisitize tu, kwanza hii bahati ambayo tumeipata tuitumie vizuri. Tuitumie vizuri kwa sababu mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Sasa sisi tuwe katika wajengaji nchi. Wazee, viongozi wakuu wa taifa wanahangaika katika kuleta fursa, sisi watumiaji basi tuzitumie vizuri kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo. Kama ambavyo nimesema, vitakuwepo vifaa vya kisasa, wavitumie vizuri, wavitunze kusudi watumie wao wakati wao ukifika kuondoka, watakao kuja waje wavikute, lakini pia wawape ile taaluma. Kwa hiyo wawe na uelewa, wawe tayari kutransfer ile ujuzi na elimu ambao watakuwa wameipata, lakini pia na vifaa vibakie katika hali ya ubora kwa ajili ya matumizi ya muda mrefu.
Sasa ni wajibu wetu kwamba tuhakikishe kwa wale ambao watashiriki moja kwa moja pamoja na meneja wa mradi hakikishe kwamba mradi huu unakwenda vizuri. Unajua traditional way, maana utaratibu wa kizamani wa utoaji wa takwimu ni uandishi wa vitabu na takwimu zote zinakuwa kwenye vitabu, lakini sasa hivi teknolojia ilivyopiga hatua, takwimu unazipata kwenye viganja au kwenye kompyuta au kwenye ma website na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Sasa sisi takwimu ambazo tunazosaidia za kiteknolojia tunapendelea zaidi watu wazipate takwimu kwenye viganja vyao vya mikono badala ya kusubiri kusoma vitabu kama inavyotakiwa. Sasa mradi huu utatusaidia, japokuwa sasa hivi tunafanya hivyo, takwimu zinapatikana, lakini tutaongeza wigo wa utoaji wa takwimu kupitia viganjani pamoja na kwenye mifumo ya website. Kwa upande wa fezi ya kwanza kutakuwa na washiriki watano watakwenda kusoma Korea kwa wiki 2, alafu mwezi wa 10 watakwenda washiriki 10 ambao hao watapewa mafunzo Korea na watahusika wafanyakazi watano kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, wafanyakazi wawili kutoka idara, Wizara ya Uvuvi, idara ya Uvuvi, Uchumi wa Buluu, na wafanyakazi watatu kutoka Wizara ya Kilimo, kwa sababu mafunzo hayo yanahusisha takwimu, utoaji wa takwimu za kilimo, mazingira na masuala ya takwimu za uvuvi.
Alafu tukitoka hapo sasa kutakuwa na kozi nyingine mbalimbali zitakazoendeshwa ndani ya nchi. Kwa kila kozi tutegemea kuwa na washiriki 20, tutakuwa na kozi 4. Kwa hivyo ukijumlisha washiriki 20, 21 kwa kozi 4, wafanyakazi kama 80 wa serikali nzima wa kitakwimu. Niseme kitu kimoja kwa hawa ambao watapata fursa hii ya kujifunza. Tunapokuwa mashuleni tunasoma ili tupate cheti kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, kwa ajili ya kuweza kutupatia kazi. Lakini tunapokuwa kazini hatusomi kwa sababu ya tupate cheti. Tunasoma kwa ajili ya tupate elimu au knowledge kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi. Hivyo mafunzo haya wakajitahidi sana ili waweze kupata ile uelewa na knowledge ambayo wataweza wao kusaidia katika utendaji kazi, na tija yake sasa itakuwa kwamba ofisi hii itaweza kutoa takwimu kwa wakati zilizo bora na ili wadau wa matumizi ya takwimu waweze kuzitumia ipasavyo.
Na matarajio makubwa sana baada ya kumalizika mradi huu, vijana wetu watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi zao kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu na kupata matokeo mazuri, kwa sababu matokeo ya sensa tuko kwenye awamu ya tatu na ya mwisho, bado wanafanya uchambuzi na tumeona results zipo nzuri, na tunategemea kutokana na mafunzo hawa waliopata mradi huu utafanya vizuri. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Korea Constant kwa msaada wao, kwa ushirikiana nao. Wamekuwa karibu sana na sisi na ni rafiki zetu, ni ndugu zetu. Waswahili tunasema kufai kwa ziki ndio rafiki. Wazungu wanasema a friend is need is a friend indeed. Kwa kweli wametusaidia sana. Wametusaidia sana upande ule wa Tanzania bara, upande wa muungano, lakini vile vile wanatusaidia hapa. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana. Hii ni moja katika kuendeleza ushirikiano mkubwa uliokuweko baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Korea. Tumekuwa na mashirikiano makubwa na hawa kwa wenzetu, wanatusaidia sana hasa katika kujenga technical know-how. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa sana na tunawaomba sasa vijana wetu ambao walipata fursa hii kuhakikisha kwamba wanatekeleza mradi huu kwa ufanisi mkubwa kulingana na mkataba, lakini kulingana na viwango vilivyowekwa, ili yale malengo sasa ya kujenga uwezo wa taasisi zetu hizi za takwimu yafikiwe, lakini vile vile tupate manufaa makubwa ya uzalishaji wa takwimu bora Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwanza ni kwamba huu mradi umezinduliwa siku nzuri. Umezinduliwa wakati mzuri ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea na ziara kule Korea. Kwa hivyo hii ni kuthibitisha kwamba sisi na Korea tuko pamoja na tunaendeleza vizuri. Tanzania tumejenga urafiki wa nchi nyingi kwa ajili ya maslahi ya pamoja na tunanufaika maslahi ya pamoja kwa niaba ya nchi zetu. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa sana ushirikiano wetu na Korea utaendelea hadi siku hadi siku kwa maslahi ya nchi zetu mbili.